Mtazame, tazame Yesu, tumtazame, tazame Mwokozi, mtazame Mwokozi, Mkombozi Yesu, tumtazame Yesu. Uzima wake Bwana Mwokozi, utaishi ukitazama. Rehema zake Bwana Mwokozi ni za kweli hata milele. Uzima wake Bwana Mwokozi utaishi ukitazama. Rehema zake Bwana Mwokozi ni za kweli hata milele.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya. Nawe shika rafiki yangu, amesema mwenyewe, haleluya. Naye kuisema ni Mungu. Tazama ishi sasa, umtazame Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukimtazama. Tazama ishi sasa, umtazame Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukimtazama.
Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu tutauona. Ukimtazama tu, haleluya, uzima pekee kwa Bwana. Tazama ishi sasa, umtazame Yesu, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukimtazama. Tazama ishi sasa, umtazame Yesu, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukimtazama.
Look and live. Look and live, my brother, live. Look to
Katika shida yangu nalimwita Bwana, nalimtafuta yeye hata nimuone.
Kwa maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, nalimtafuta yeye hata nimuone.
Kwa maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote.
Mimi
Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni, nikamwita Bwana, naye Bwana kanijibu.
mauti hizo kamba za mauti hizo
Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni, nikamwita Bwana, naye Bwana kanijibu.
na nilienda
Nilienda kwa Yesu nikiwa na mizigo mbele zake Bwana, nikiwa nimechoka, siwezi, siwezi, sina msaada, siwezi, siwezi, nimechoka sana, nikamwita Bwana, naye Bwana kanijibu.
kwa Yesu, siwezi, siwezi, mimi siwezi, nimechoka, ndipo nilienda
Nilienda kwa Yesu nikiwa na mizigo mbele zake Bwana, nikiwa nimechoka, siwezi, siwezi, sina msaada, siwezi, siwezi, nimechoka sana, nikamwita Bwana, naye Bwana kanijibu.
kwa Yesu, mimi siwezi, siwezi, nilichoka, siwezi, nimechoka mimi. Haleluya, Yesu ni mkuu.
Nimevuka maji mengi.
Nimevuka maji mengi, sijagharikishwa.
Aha.
Nimepita kwenye moto, sijateketea.
Kwenye moto,
Mshindi, mshindi, nimeshinda yote.
mshindi, mshindi, hae, mshindi, nimeshinda.
Mshindi, mshindi, Bwana Yesu mshindi kweli.
Nimepita maji mengi,
Nimevuka maji mengi, sijagarikishwa.
mimi
Nimepita kwenye moto, sijateketea.
sijateketea. Ahe, mshindi, mshindi, mimi mshindi kwa jina la Yesu.
Mshindi, mshindi, nimeshinda yote. Mshindi, mshindi, Bwana Yesu mshindi kweli.
Haleluya. Aha. Cheza nasi, cheza na Bwana kama amekushindia. Mpe sifa na utukufu. Haleluya. Yenda kwa Yesu, nilienda, yeah. Nilienda
Kwa Yesu nikiwa na mizigo mbele zake Bwana, nikiwa nimechoka, siwezi, sina msaada, siwezi,
kwa Yesu, mimi ahe, siwezi, siwezi, ilichoka sana, siwezi, siwezi,
nimechoka sana, nikamwita Bwana, naye Bwana kanijibu.
mimi naye Bwana
Hapana rafiki kama Yesu.
Yu pekee, yu pekee, hapana,
Yu pekee, yu pekee, hapana mwokozi kama Yesu.
yu peke yake, yu pekee.
Yu pekee,
Imba Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa.
aweza, hapana,
Hapana rafiki kama Yesu.
yu pekee, yu pekee,
Yu pekee, yu pekee. Yeye anaye sifa ni Yesu.
yu pekee, yu pekee, ndiye
Yu pekee, yu pekee, aliye
mnyenye, yu pekee, yu pekee.
pekee, yu pekee,
Ita Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa.
awe, hapana.
Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee.
Yesu pamoja nasi daima,
Yu pekee, yu pekee,
kwa usiku aleta salama.
yu pekee,
Yu pekee, oh Yesu ajua aweza za kutuo. Hapana, hapana rafiki kama yu pekee, Yupe Yesu ajua aweza. Hapana, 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 yupeke, yupeke, yupeke. Alipelekwa awe Mwokozi,
Yu peke, yu peke,
yupeke, atawakubali hata walivu Yesu yupeke,
peke, peke,
alipelekwa awe Mwokozi Yesu yupeke, anatutayarishia enzi
yu peke, yu peke, yu peke, yu peke.
yupeke. Yesu ajua aweza. Hapana, hapana rafiki kama yupeke, yupeke. Yesu aweza. Hapana, hapana kama yupeke, yupeke. Yesu
Ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
hapa, hapana rafiki yupeke, oh yupeke, oh yupeke, yupe, yupe kwenye shida yupeke, yupeke, hata leo yupeke, hakuna kama ye, yupeke, yupeke. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Yupeke Bwana, peke yake anastahili. Yupeke, oh yupeke, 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 yupeke. Hallelujah.
Keti tafadhali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa wiki nzima na nyongeza ya siku nyingine ya Bwana maishani mwetu, na asante pia kuitakasa siku ya Bwana kwa namna hii, kuja kumwabudu sawasawa na agizo lake, na Mungu akubariki. Alafu jipigie makofi mengi. So naomba nitumie muda mfupi sana hapa kwa ajili ya kile kiporo changu cha Jumapili iliyopita. Nimesema akili ni uwezo wa kimungu ndani ya mtu unaomwezesha mtu kuwa mbunifu, kuzalisha vile ambavyo sio vya kawaida au vipya, sio vile ambavyo vimeshazoeleka. Sema kwamba akili imebeba hekima, imebeba wingi wa ufahamu, akili imebeba busara. Ndani ya akili kuna maarifa, lakini akili kisha kuwepo uwezo wa kiakili kwa maana ya kukumbuka, kuelewa kwa haraka, kuwa analytical, kuwa na uwezo wa kuchambua mambo, kuyabainisha, kuyatenganisha, pumba ni ipi, mchele ni upi. Huo sasa ni uwezo wa kiakili. Lakini akili kisha kuwepo, na naturally uwezo wa kiakili unakuwa in place. Na nimesema Akili ni ya kiroho, uwezo wa kiakili ni wa nje. Akili inaletwa na kumcha Bwana, lakini uwezo wa kiakili unaweza ukazaliwa nao, au hata kama ulizaliwa nao ukiwa kwenye kiwango cha chini, kiwango cha akili kinapoongezeka ndani yako na kiwango cha uwezo wa kiakili na wenyewe pia na chenyewe pia kinaongezeka. Na tumetembea kwa karibu miezi miwili, no, ilikuwa kuanzia baada ya Pasaka. Kwa hiyo karibu siku 52 sasa. Leo natamani ni wind up kwa namna hii kwamba kila kitu kina sumu yake. Ukitaka kuufisha moto, leta maji. Usilete petroli wala mafuta taa wala diesel, tafuta maji. Utazima tu moto na maji, utazimika. Wakati mwingine wanasema maji yana oxygen, kwa vile yana oxygen ambayo ina support combustion, ukiyamwaga kwenye moto, moto unaweza ukaongezeka. Sijui ni moto gani unaongezekaga pakiwa na maji, lakini wanasemaga hivyo. Labda wanasayansi wanaweza kutusaidia, kwa sababu maji yana H2. Lakini si kitu. Nitaka kusema kwamba ukitaka kuzima moto, wewe leta maji. Kama ambavyo maji yanauzima moto bila kujali ni mkubwa kiasi gani, vivyo hivyo kila kitu chenye nguvu sana kina maji yake ambayo ukiyamimina hicho chenye nguvu au hiyo nguvu, na yenyewe itazimika. Kwa hiyo tuliposoma Biblia tukaona kuna kitu kinachoitwa zinaa. Nataka niongelee kidogo alafu tamaliza. Jambo la kwanza, Jumapili iliyopita nilisema kwamba Yusufu at age of 18, no 17, alipotakiwa aingie kwenye zinaa na mke wa waziri mkuu ambaye alikuwa ni jenerali wa jeshi la Jordan, si Jordan au Misri, ni Misri. Mungu alikuwepo fully kumsaidia Yusufu akatae. Kwa sababu Mungu alikuwa na mission na Yusufu, na Mungu alijua Yusufu akiingia hapo, basi kitu cha kwanza kitakachopotea ni uwezo wa kujua ndoto na uwezo wa kutafsiri ndoto. Nimesemaje? Kwa sababu mfumo unaotumika kuijua ndoto, kuielewa ndoto na kuizaa ndoto baada ya kuitafsiri ni mfumo wa akili. Nenda uendako, watu wana ndoto ambazo ni zao na hawazijui. Na ndoto usiyoielewa, ndoto usiyoweza kuitafsiri, hiyo ndoto huwezi kuizaa. Ili uweze kuelewa ndoto yako mwenyewe ukaitafsiri, ili baadaye uweze kuizaa, ni lazima uwe na akili. Lazima. Kitu kilichomfanya Danieli akaijua ndoto ya Nebukadreza Na akaitafsiri ile ndoto, na ile ndoto ikazaliwa. Ilikuwa sio maono, ilikuwa sio unabii, ilikuwa sio neno la maarifa, ilikuwa sio karama yoyote miongoni mwa zile tisa. Ilikuwa ni akili ndani yake. So one thing about akili ni kwamba inampa mtu uwezo wa kujua ndoto ya kwake au ya mtu mwingine. Moja, kuitafsiri. Mbili, kuweza kuirealize. Sasa, you see, the devil is tricky. Kitu mke wa Potifa asichojua ni kwamba ndani yake shetani alikuwa ameshajaa, akainua the urge, kiu ya zinaa na Yusufu, kufa kufa, yaani bora vyovyote kuliko nisimpate huyu kijana. Lakini ashukuriwe Mungu asimamaye nyuma ya ajenda yake ndani ya maisha ya watu. Mungu akasema Yusufu akishaingia kwenye huu mtego, ndoto ya uzao wa Yakobo itakuwa imefikia hapa. Na uzao wa Yakobo umebeba sababu ya mimi na wewe kukusanyika hapa leo. Tuko hapa kwa kuwa kuliwahi kuwa na mtu anayeitwa Yakobo. Na huyo mtu anayeitwa Yakobo aliwahi kutegemezwa na mtu anayeitwa Yusufu. Kwa hiyo Mungu aliingia vitani. Ni bora Yusufu afungwe, ni bora adhalilishwe, vyovyote vile, ni bora moyo wake uchanike chanike, vyovyote, kuliko aingie kwenye zinaa. Kwa sababu akishaingia tu inamaanisha kitu kimoja, hata kufa bado atabaki kuitwa Yusufu, vyovyote vile anavyoonekana, lakini hataweza. Mwanzo sura ya 42 nadhani tayari Farao anaota ndoto na inahitaji mtu wa kuitafsiri. Na kwa kuwa kule gerezani Yusufu alishatafsiri nchi nzima, muelewa ndoto na mtafsiri ndoto ni mmoja tu, anaitwa Yusufu. Tofauti ya Yusufu na Misri yote ni kwamba Yusufu alikuwa mcha Mungu. Na kumcha Mungu kunaleta akili, na akili ndio inayotakiwa saa watu wanahitaji kujua ndoto fulani. Kwa nimejaribu kupa tu picha ya kwamba kitu kinachoitwa zinaa machas kipo na upana kuliko ufahamu wetu, lakini zinaa kama tendo la nje ni sumu kama moto ulivyo, maji yalivyo sumu kwa moto, ni sumu kwa uwezo wa kuzalisha baada ya kutafsiri, baada ya kuelewa ndoto. Kwa hiyo kama kuna kitu naongeza au napigia mstari, nachopigia mstari ni kwamba katika jamii, katika kanisa, katika familia, katika nchi, akili inahitajika sana hata kuliko unabii. Akili inahitajika kuliko karama yoyote. Kwa sababu karama zingine zozote mtu mmoja akiwa nayo anaweza akaongoza watu wengi kwa yeye, kwa hiyo moja. Kama ni nabii, kwani lazima watu wote wawe nabii mmoja akiwepo akisema, tutasikia Mungu anasema nini na tutaelekea. Lakini akili has to do with something that is personal, customized, intertwined in an individual. It is about you and your life. It's about you in the life of the significant others surrounding you, related to you, connected to you, having to do with you. Akili ni kwa ajili ya wewe. Utasubiri mtu agundue Kutengeneza huu mlango, uende uhangaike kukopia, inaitwa copy and paste. Lakini ugunduzi haujaishia kwenye kilichoko hapa. Ugunduzi is infinitive, ni kitu kisicho na mipaka ndani ya watu. Lakini ili uwepo lazima akili iwepo. Ili iwepo lazima kumcha Mungu kuwepo. Na kumcha Mungu kukawepo, akili itakuwepo kama ilivyokuwepo kwa Yusufu. Hatua inayofuata, lazima ujifunze kulinda. Jilindeni nafsi zenu, lindeni, lindeni, chungeni, linda cha Mungu kilicho ndani yako. Imeeleweka hapo? Unajua sasa tuliangalia, nasema dhambi zote wafanyazo watu wanafanya nje ya mwili, zinaa inafanyika katika mwili, ndani ya mwili. Ikishafanyika, kwa kuwa ni dhambi pekee ifanyikayo ndani, inakwenda kuua vilivyo ndani. Dhambi zingine zote ni nje. Kwa hiyo angalau kunakuwa na leverage kwamba hazifanyiki sababu ya kwenda kuua moja kwa moja. Lakini zinaa inafanyika ndani, ile kwamba imefanyika ndani inakwenda kuua vya ndani. Cha kwanza kilichomuhanga ni kitu kinachoitwa akili, ambayo ikishakuwa haipo watu wanakuwa mazuzu yanayotembea. Trust me. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nafundisha hivi ili uchukue tahadhari. Anasema, tuliona, anasema hana akili kabisa, sio kidogo, kabisa, azinie na mwanamke. Lakini baadaye tukaona kwenye sura ya 28 akisema mfalme au mkuu asiye na akili huumiza watu sana. You remember this was the story of last week. Let me not go there. Lakini natamani sana. Sasa Jumapili nikasema kwamba kwa hiyo zinaa kama dhambi, zinaa kama dhambi ina tabia ya kujirithisha, kwa sababu si kila dhambi inarithishika. Kwa mfano, mtu ana tabia ya uongo, sio lazima watoto wake wawe waongo. Lakini mtu akiwa mzinzi, lazima ile zinaa itatokea kwa watoto wake isipofanyiwa kazi. Na kitu cha ajabu, nisikilize, kitu cha ajabu huwa ina muda, ikiwa ya kiurithi huwa ina muda ambao lazima itasurface, itasumbua. Nimewahi kusikia watu wakitaja umri wa miaka 40, shida nyingi ya zinaa ambayo imeshatembea kwenye damu ya watu inaanza kuanzia 40 kwenda mbele kwenye maisha ya mtu. Na wanasaikolojia wana kitu, mimi sipendi sana kwenye mahubiri au mafundisho kutaja taja, oh wanasaikolojia, oh, I hate that, but I had to make a reference. Tena nikiwa hapa hapa nilikuwa na Google. Kama kuna mtu amewahi kusikia kitu kinachoitwa mid-age crisis au midlife crisis. Kuna mtu amewahi kusikia hiyo? Mid-age crisis, eh? Hebu mtu fulani, hebu tusaidie ku Google, niweke hapa, what is mid-age crisis au what is the concept of mid-age crisis? Ngoja tuone wazungu wao wanasemaje. Jamaa anasema it's a psychological tension, a transition Experienced by some individuals in middle adulthood, typically between 40 and 60. Alafu sikiliza hii kitu, anasema is characterized by self-doubt. Hicho kitu wanachokitaga mid-age crisis. Mtu anakuwa na shida ya kutokuridhika na alivyo, alichonacho, alipofikia, anachojua, alichoelewa. Unaanza kujitilia mashaka. Unaanza kuangalia nyuma na kuona umepoteza muda. Hujafanya, ungeweza kufanya zaidi ya ulivyofanya. Unaanza kuangalia maisha ya wengine walivyo navyo, unaangalia na kwako. Ukiwa katika huu umri ni ngumu sana kuridhika. Unaanza kuona kwamba ungeweza kufanya zaidi. Lakini anasema this comes with questioning of identity and life choices. Umeshasoma, umemaliza mpaka chuo kikuu, you are a professional, you have your career. Unaanza kusema kwa nini nilikuwa na uwezo wa kusoma PCB, kwa nini sikusoma PCB? Kwa hiyo unaanza kuona kwamba mtu yuko kwenye miaka 60 kasoro anarudi chuo kikuu kwenda kusoma degree ya kwanza. Au unakuta ana vitu vingi, ana hiki, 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 na hamna kilichofika mwisho. Lakini nikusaidie, nenda kafanye tathmini, amevianza baada ya umri gani? Utakuta kila kitu alichoanzisha, hapa kaanzisha hiki, hapa kaanzisha kile, hapa, lakini hamna kimoja kimeisha. Nenda kaangalie alipoanza kuanzisha anzisha alikuwa na umri gani? 40 and above. What is the problem? Mid-age crisis. Alafu ni kipindi ambacho ndoa nyingi zinavunjika. Because you see, people find themselves in discontentment even to their own marriages. Ni kipindi hata watu wanakataa watoto wao. Anamwambia mke wake, huyo mtoto sio wangu. Ghafla tu sio wangu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho shetani anazalisha mastress ya maana, mastress ya hakika kwenye maisha. Na stresses nyingi huwa zinawadrive watu kwenye sexual immorality. Sasa ile sexual immorality inapotokea katika umri huu, inatokea kwa sababu kimwili vitu haviwezi kutokea tu watu wanyamaze. Vitu vinatokea mwilini, wasio na maarifa ya kiroho wamevipatia jina, wanaviita mid-age crisis. Lakini kiroho mimi nasema hapana, ni umri ambao kila kitu kimemachua katika mtu. Kwa hiyo sasa urithi wa mtu unaanza kutafuta warithi. Kwa hiyo ni jambo la urithi unaotafuta kwenda kulenda kwa warithi husika. Hapo inaeleweka? Nikisema ni urithi unaotafuta mrithi wake, inaeleweka? Kwa hiyo vivyo hivyo, sikiliza, vivyo hivyo ambapo katika maisha ya kawaida urithi fulani hauji tu kama mvua, hata kama hujabainishwa. Sielewagi kwa nini watu, kwa nini mimi na watoto wanne, labda nina nyumba nne, kwa nini niwaambie watoto wangu we chukua ile, we chukua ile, we chukua ile, we chukua ile, lakini saa hii subirieni kwanza, bado nipo kwanza, nitakapokuwa nimenyamaza kila mmoja ajue pa kwenda kuingia. Kwani kuna shida gani? Ni vitu vya kiroho vimejificha hapo.
Huwezi kwenda kuambia saa hii ya kwako ile. Unaandika, unaficha. Ukishakuwa umenyamaza, ndio anakuja mtu ambaye umemwandaa kuwa the news breaker. Wanakutanika, wakishakutanika atakuja huyo na briefcase, anafungua. Hapo usipokaa macho, kuna watu roho zinaweza katoka wakakufuata nyuma haraka. Atafungua hiyo nini briefcase, atachomoa makaratasi, anaanza kusoma. Haya, amemaliza. Ya nini yoyote? Mke wangu, kila tulicho nacho ni cha watoto wetu, vyote ni vya kwao. Wanne, kila kitu ni chao. Wakishindwa kugawana, yani wakishindwa kugawana wanauana kwa kuwa hawezi kugawana. Wasigawane, vikae pamoja, wavifaidi pamoja kama inawezekana. Haiwezekani na wao watakuwa na watoto, waviache, watoto wao watakuja wanufaike navyo. Lakini hii shida hii. Sasa Ibrahimu aliishi miaka yake yote, uzeeni kuelekea kufani, akachimba visima. Hakuwa na haja na visima tena, alichimba kwa ajili ya watoto wake. Kwa kuwa na kwa kuwa na ikiwa, for and for if, hilo neno la kizungu for if, kwa kuwa kama alivichimba kwa ajili ya watoto, kwa nini iwe shida kuwakabidhi? Lakini sio kitu nilichokuwa nafundisha. Nilichokuwa nafundisha nilikuwa nasema kama ambavyo urithi yani hauwi fully a surprise as of siku hiyo anakuja mwanasheria na briefcase. Hatua kwa hatua warithi wanakuwa wameshaanza kujua kuna dalili, kile kikaenda kwa yule, kile kikaenda kwa yule, kuna dalili. Hata urithi wa zinaa huwa unajiorient early on, kabla wewe hujafa. Kuna tabia tayari zitaanza kuota kwa watoto wako, na hizi tabia zitaanza kusurface wewe utakapoanza kufika umri wa miaka 40 kwenda mbele. Umri wa miaka 40 kwenda mbele nini? Zinaa inaweza ikawa iko kwenye damu lakini haijawahi kutoka nje. Una uwezo wa kuidhibiti. Ukishafika 40 kwenda mbele itatoka. Kwa nini inatoka at that umri? Moja, wana hiyo wanayokuambia mid-age crisis, kwamba katika kipindi hicho massive weakness surface in your life, and as a result hii kitu inapata mpenyo, lakini inapopata mpenyo ni taarifa kwamba kuna urithi fulani hapa. Imeeleweka? Okay, mpe Yesu makofi kwa kuwa anaelewa, na mimi namalizia sasa. So jambo la mwisho nikasema, kwa kuwa hii ni kitu cha kiroho, hakina tafsiri ya nje ya moja kwa moja. Kuna wakati zinaa ni kile chakula cha kiroho. Uko kwenye ndoto unakula, ile inaitwa zinaa, kwa sababu ile inamaanisha you are subscribing to a different God. Unahusika na Mungu aliye nje ya huyu wa chakula cha Bwana. Kwa sababu chakula cha Bwana kinaliwa mchana peupe katika utimamu na ufahamu. Kile chakula kingine ni cha Bwana mwingine. Kwa hiyo ibada nyingine yoyote nje ya hii inaitwa zinaa. Kwa hiyo hii ya kulishwa kwenye ndoto inakuzalia madhara sawasawa tu na any other kind of it. Au Nikasema ile ambayo inatokea kwenye ndoto. Na kwenye ndoto wakati mwingine sio lazima uwe unashiriki. Unaweza ukaletewa machoni pako watu wanaoshirikiana kimwili, lakini kihisia ukawa engaged na wewe ukawa umehusika na madhara yale yale ya kukupofusha kiakili, ukawa butu, ukashindwa kujua ndoto, ukashindwa kutafsiri ndoto, ukashindwa kuizaa ndoto, ukashindwa kumsaidia na mhitaji, yanakupata kama mtu mwingine yeyote. Lakini katikati ya wiki niliongea vitu vigumu, sijui kama leo na ujasiri wa kuvirudia. Ngoja nijitie ujasiri. Zinaa inaweza ikawepo kwenye damu za watu, yaani kwa namna ya ajabu sana. Tulisoma wapi? Tulisoma kwenye, ilikuwa Zaburi ya 51. Hebu iweke hapa, Zaburi ya 51. Nasema, E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, ehe. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, unitakase dhambi. Kwa hiyo angalia hapa, sema hii kitu inaua akili, inaua ubunifu. Hii kitu inapiga uwezo wa kimungu ndani ya mtu. Hii kitu inainua mashida yanayorithishika. Kwa hiyo anasema unioshe kabisa na uovu wangu, nitakase na dhambi zangu. Alafu anasema maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Alafu anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Alafu anasema tazama mimi hapa, shida iko hapa. Anasema tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Inarithishika mpaka huko kwenye mimba hatiani, inarithishika. Kwa hiyo Bwana, hebu nitafutie mstari unaosema Daudi hakuwa na dhambi kabisa. Dhambi ya Daudi ilikuwa moja tu, hiyo hapo. Huyu mtu anakuwaje hana dhambi kabisa ila dhambi moja tu? Tafuta huo mstari. Naye Daudi hakuwa na dhambi kabisa isipokuwa hiyo ya mke wa Uria. Kama alishinda zote zote, ilikuwaje hii moja ikamshinda? Na anasema Mungu ni sawa, mimi hiyo dhambi nimetenda, lakini Mungu, hii dhambi mimi niko nayo sio leo, tangu tumboni. Tangu tumboni kuna zinaa. Niliwaambia ukisoma sura ya, nafikiri sura ya 36 ya kitabu cha Mwanzo, inaongelea vizazi vya Esau. Ni sawa daktari? Sura ya 36 kitabu cha Mwanzo, chungulia hapo. Au daktari huyu. Daktari sio wewe tu, kuna madaktari chungu mzima huko. Wafalme wa kwanza ngapi? Weka Wafalme wa kwanza 15:5. Namalizia sasa hivi, sema amen. Haya niambie. Sura ya 36 kitabu cha Mwanzo inaongelea vizazi vya Esau. Ndio. Kwa hiyo sura ya 37 inaongelea vizazi vya Yuda. Si ndio? Hebu angalia 37, si inaongelea Yuda? Kwamba Yuda alishuka kwa Moabu, sijui anaitwa Mshunani, akaoa mwanamke anaitwa Shua. 38, 37 anaongelea nini? Nani? Yakobo. Okay. Sawa. 38 Yakobo. 37 Yakobo. Kwa sababu yule ni Esau.
Lakini 38 sasa Yuda, 39 Yusufu. Okay. Kwa hiyo kwenye sura ya 38, sio 7, 38, Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani. Hii ni zinaa. Zinaa imeanzia hapa. Mkanaani. Huku nyuma Ibrahimu anasema hivi, anamwambia Eliezeri, usithubutu, weka mkono wako chini ya paja langu. Chini ya paja la mwanaume ni wapi huko? Alienda kushika utupu wa Ibrahimu, ni kiapo cha mwisho, na kuapiza namna hii ili usiende ukaokota mwanamke elsewhere. Nenda kamlete kutoka damu yangu, mke wa Isaka. She need to be pure. Lakini mzaliwa wa kwanza wa Yakobo anaitwa Yuda anaoa Mkanaani. Makabila 7 yaliyolaaniwa, Mkanaani. Kumbuka usisahau, hawa ni watoto wa mtu anaitwa Hamu. Watoto wa Hamu nilikwambia kuna Fut, kuna Kushi, kuna Mizraimu, kuna Kanaani. Kwa hiyo Mkanaani ana yeye Kanaani, ana Mhiti, ana Mhivi, ana Myebusi, ana Mgirigashi, ana wako 7. Kwa hiyo Yuda akaenda akachukua Mkanaani na kuonyesha zinaa, kilio cha Daudi, zinaa ilipoanzia imeanzia hapa. Akachukua Mkanaani akamfanya kuwa mke wake. Yuda huyo. Yuda is supposed to be pious, and piety also includes him picking a wife from a blessed race, fellow Jews. Yeye akaenda akachukua Mkanaani. Mkanaani. Nenda kaangalie vizuri, ngoja ngoja. Nenda kaangalie vizuri. Zamani wakati familia inahusika kuruhusu kijana aoe nyumba ya ipi, maisha yalikuwa bora kuliko sasa. Kwa sababu Wakanaani wapo. Nimekosea nini? Kwa sababu wote tuko kanisani, Wakanaani hawapo. Kwa sababu wote tunasali KKKT Kimara, hakuna Wakanaani. Tutakutana nao kwenye maisha, alafu tutajua anachosema kipo. Kwa hiyo alipoleta Mkanaani anaitwa Shua. Huyu nani huyu? Yuda. Alizaa naye watoto ambao hawatajwi hapa na kufundisha zinaa. Lakini sio kwamba hawatajwi hapa, wako hapa chini. Mwana wake wa kwanza anaitwa Eri. Zinaa inaendelea. Eri akamchukua Moabu anaitwa Tamari, ameendeleza kule kwa baba yake. Eri anachukua Moabu anaitwa Tamari. Mungu alipoona mzaliwa wake wa kwanza amejiingiza kwenye mlango sio, niliwahi kuwafundisha, Mungu alitaka kujilipizia kisasi. Tumbo hilo hilo la pembeni apitishe atakayekuja kuhusika na wokovu wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu akamuua Eri. Kwa nini Eri anauawa? Ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo concentration ya ule uovu uko katika yeye. Kwa nini? Kwa sababu saa hiyo ameshamchagua Tamari, amemweka pembeni. Mungu hakutaka sasa huyu Eri azae na Tamari, kwa sababu Eri akizaa na Tamari atakayezaliwa na yeye atakuwa hafai kabisa. Kwa hiyo Tamari akarithiwa na Shela, not Shela, ni Onan. Ni Onan au Shela? Onan. Onan akawa hataki kumzalia kaka yake marehemu mtoto.
Wakishirikiana kimwili anafanya tofauti. Mungu akamuua. Baada ya Mungu kumuua, anatakiwa sasa Shela ndio amrithi Tamari. Yuda akainuka akamwambia Tamari, utanimalizia watoto. Nimezaa watoto watatu wa kiume, ushapiga wawili. Huyu mmoja bado ana miaka 16. Itakuwa child labor. Ukimchukua sahihi, nenda kwenu. Lakini nia yake ilikuwa ni kupart ways. Kwa hiyo Tamari akaondoka, lakini kumbe Mungu ana kisasi juu ya zinaa. Mungu ana kisasi juu ya zinaa. Tamari ameondoka, huku nyuma Mungu akaua mke wa Yuda, huyo Yoshua akamuua. Ulia mbali. Mke wa Yuda alipokufa, kilichofuata Yuda akapigwa na mateso na mahangaiko. Yuko kwenye 40 kwenda 60 hapo katikati, akapigwa na hiyo mid age crisis, pigwa na crisis la hakika, akagongwa akagongeka. Yuda akakimbia mji, akaenda jangwani, ana kondoo wa kunyoa manyoya. Akiwa njiani, si Mungu yupo nyuma ya hii kitu. Tamari sijui alipataje taarifa. Tamari akapata taarifa. Tamari Yesu na Maria na Yosefu. Tamari akapata taarifa. Tamari akajikandika haya matope wanayotumia miaka hii yanaitwaje? Makeup. Tamari akapiga makeup. Tamari akaleta nywele ya kuvalisha hii yenye aina ya Kichina inashuka mpaka huko, alafu anatembea anafanya hivi. Hey, Tamari akapiga na nyusi. Siku hizi na nyusi zinaongezeka. Piga na nyusi. Akapiga ya mdomoni, akapiga kucha na nini? Kope, si ndio kope? Kope hizi zinakuwa ndefu. Utafikiri beleshi. Inakuwa ndefu ukubwa wa kijiko. Sasa wewe yani utaona kwamba mimi natia chumvi. Wewe unafikiri Yuda aliishi nyumba moja na Tamari miaka mingapi? Akashindwa kumtambua Tamari. Tamari kajitegesha njiani, ile zinaa. Mzee anapita, akatupa jicho. Kwa sababu zile kope ziko inviting, ziko hivi. Hey. Kope ziko kama macho ya paka. Yuda alipotupa jicho akasema, vipi hapo? Tamari akamwambia karibu. Basi Yuda akaenda akamaliza shida zake, kumbe amezalisha shida. Alipomaliza Tamari akasema naomba malipo. Akamwambia chukua pete na fimbo, kwa kuwa sina cha kulipa, naenda kuleta mwanambuzi. Akatuma kijana apeleke mwanambuzi. Tamari alishatoweka. Kufika pale anaulizia huyu mfanyabiashara, akaambiwa biashara haijawahi kuwepo hapa. Siku mbili tatu, mwezi, miezi miwili mitatu, Yuda akasikia Tamari ni mjamzito. Akatuma watu wampige mawe mpaka kufa, kwa sababu Tamari alishakuwa tatizo kwa Yuda. Tamari akatoa ile pete na ile fimbo, akamwambia nendeni mkamwambia aliyewatuma, tambua hivi vitu, mimi niko hapa sisogei mguu. Akishatambua akawaambia ni vya nani, mje au wabaki mmoja wenu nibaki naye hapa. Wakabaki na mmoja. Yule mmoja alikaa mpaka siku ya pili, kwa sababu wale walioenda hawakurudi. Yuda alipoangalia ile pete akasema, huyu mwanamke ana haki kuliko mimi, msiende tena huko. Kwa hiyo mimba ya Tamari ikatoka na watoto wawili. Wa kwanza wa kike anaitwa Zera, ambaye alipotoka, wa pili anaitwa Perez, amemshikilia mguu kama Yakobo alivyokuwa ameshikilia mguu wa Esau. Kwa hiyo Perez akazaliwa na babu yake ambaye ndo baba yake. Perez akazaliwa na babu yake ambaye ndo baba yake. Mimi nakufundisha jinsi zinaa ilivyojificha kwenye vizazi vya wanadamu. Wewe zamani unajua kabisa kwamba Unatoka ukishafikisha miaka 18 unaambiwa katafute hela, lakini unapewa kipande chako cha ardhi, unajenga nyumba, unaacha mke hapo, unaenda kutafuta maisha. Huku umeacha baba. Hamtaki nimalizie? Huku umeacha babako. Mbona mbuzi kwa mbuzi wanapandiana? Umeacha baba. Ghafla anatuma mjumbe, njoo haraka kuna shida nyumbani. Unaenda nyumbani hamna shida yoyote. Kwani Daudi alifanya nini? Alipoingia kwa Uria, kwa mke wa Uria, akatuma ujumbe, njoo haraka nyumbani. Unarudi nyumbani, ili mradi ile umeingia day one, unakuwa umeshaua so. Baba tu anakuambia hatujakuona siku nyingi, unaendeleaje huko? Anakutemea temea mate, kumbe alikuita kuja kuua so. Unarudi zako kutafuta maisha. Wewe unajua ile mimba ni ile siku ulipokwenda kusalimia, kumbe mimba ya babako. Na babako na wewe damu moja, babako na wewe mnafanana. Ukiona unasema mtoto ni wangu, si unaona tunavyofanana? Kwani wewe ufanani na babako? Amna, mimi sisemi vitu vya dunia nyingine, vipo ndani ya kanisa. Na vinatesa, vimefanywa jana ila vinatesa leo na vitatesa kesho. Nini kinatokea? Uwezo wa kiubunifu, uwezo wa kuzalisha vitu, uwezo wa kugundua, uwezo wa kutambua haupo. Unajua vitu vingi vilivyoko vimegunduliwa kanisani. As a matter of fact, knowledge used to belong to the church, which used to be Roman Catholic. Mpaka maarifa. Kwa mfano, fani kama sosiolojia ilizalishwa na mtu anaitwa Auguste Comte. Alikuwa ni padri wa Kiroma. Medicine huku kwenye utibabu ni wa Roma hao. Perez alipozaliwa, yeye Perez akaja akamzaa Hezron, Hezron akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon. Ukifika kwa Salmon, walipotoka Misri, Musa akawafikisha chini ya mlima Nebo, akawahesabu, akapanda juu ya mlima, akaitazama nchi, akawaaga. Mungu akamua, akamzika kwenye bonde. Chini ya ule mlima kuna bonde linaitwa bonde la Moabu, akamzika pale. Joshua aka take over. Kitu cha kwanza alituma wapelelezi, wakaipeleleza nchi ya Yeriko. Yeriko ni mji unaosema ni mkongwe kuliko yote duniani, eti na miaka 10,000. Sijaelewa dunia ina miaka 6,000, lakini Yeriko na miaka 10,000. Nadhani iliumbwa peke yake wakati fulani. Unaona bwana. Walipoenda kupeleleza wakashtukiwa. Ile kushtukiwa, kuna mwanamke kahaba, hata rais wa nchi hiyo akitaka kuzini anaenda kwenye duka la zinaa la huyo mwanamke, anaitwa Rahabu. Rahabu ndo akawaficha. Rahabu alipowaficha, Salmon akasema wewe mimi simwachi, akamoa. Ni Moabu, kahaba mwingine. Kwa hiyo Salmon na Rahabu wakamzaa mtoto anaitwa Boaz. Boaz akamzaa Obedi. Boaz akamoa Ruti Moabu, zinaa nyingine, ndio akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Daudi anaposema mama yangu amechukua mimba kwenye hatia, ni hii chain ya zinaa iliyoko hapo. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Pesu makofi, asante kwa kuelewa. Kwa hiyo nimalizie hivi. Yaani wazee sisi tunaishi kwenye kipindi kigumu sana. Kwa sababu yani kila ukigeuka bakuli la moto, uji wa moto.
Nilikuwa naongea na binti leo. Niliwahi kufundisha habari ya ndoa za kiroho. Unakuta mtoto wa kwanza wa kike anaitwa mke wa babu, ni mzaa baba. Kwa hiyo baba yake anamuita mama, yani mke wa babangu. Mwanangu wa kwanza, Mungu na aepushe, mwanangu wa kwanza wa kike eti ni mke wa babangu. What a nonsense. Haya, mwanangu wa pili wa kike sasa atakuwa mama mkwe wangu. Kwa hiyo sasa unajua sio tu kwamba wanarithi majina, wanarithi heshima. Baba, kuna watu, kuna mabinti hajawahi kuguswa na baba yake. Hata kama ni kumwadhibu, ataenda kutafuta mtu aje amsaidie kuadhibu. Zao ukimpiga, mizimu ya ukoo inainuka na wewe itakumaliza. Umepiga mamako au umepiga mama mkwe. Sasa unakuta huyu binti it's very unusual, anakuwa treated sio kama mtoto. Na in several circumstances unakuta binti na mama yake ni mahasimu, kwa sababu moyo wa baba uko kwa binti kuliko kwa mama aliyemzaa binti. Kwa hiyo binti anaonekana adui wa ndoa tangu alipozaliwa, lakini kile ni kitu cha kiroho. Sasa wakati kimwili sisi tunaona nimemfanyia babangu heshima kwa kumpa mke, anaitwa kabisa, yani akitokea kwa babu, babu kabisa anasema mke wangu huyu. Na akianza kuugua, yule mzee akianza kuugua, hauguswi na mtu tofauti, leteni mke wangu. Na hata saa ya kufa atakufa kwenye mikono ya huyo binti. Sasa wakati katika mwili sisi tunaona is a sociological thing, lakini shetani ameweka pepo, kwa sababu yule binti haingiliani kimwili kabisa na yule babu, lakini kuna mapepo yanavaa sura ya yule babu na viungo vya yule babu inaingiliana na yule binti. Na wale mabinti huwaga hawawi na ndoa, hata akiolewa haikai. Zinaa inayofanyika kwa mlango wa hiyo ndoa is real and powerful as any other zinaa. Hapo imeeleweka? Vipi wa kwako? Umeshamrithisha kwa babako? Una akili, una ufahamu, umefaulu hesabu na A, lakini akili hii ya kiroho ya kujua kila kitu kina kiroho chake, kiroho cha hii ni nini? Mimi sizuii hivyo vitu, lakini kwa nini nafundisha? Ni kwa sababu kuna damu ya Yesu. Nia ni nini? Tumia damu ya Yesu kuzuia madhara ya kiroho ya vitu kama hivi ambavyo sisi tunafikiri ni vya kisosiolojia, lakini vina signify, vina spiritual connotation. Unafanya kitu alafu mashetani nyuma yake yanainua kitu. Bana, wengine ni watu ambao hawaishi kukimbizana na mambwa. Mbwa nyuma yako, mbwa mbele yako, mbwa kwenye ndoto. Nenda go and study that. Mbwa siku zote ana symbolize zinaa, uzinzi ndio. Yaani mbwa akitoka huko anakulambalamba, anakutia perfume ya kinajisi a big time. Maisha ya kiroho yanadai a lot of hygiene kuliko vyombo vya kufanyia operation vya daktari. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, Tumia damu ya Yesu. Ukishafundishwa namna hii, simama na mafundisho. Simama, fanya toba juu ya kile ulichojifunza kwamba hiki ni mlango, hiki ni mlango, hiki, hii milango ipo na inatenda kazi. Toba maana yake Mungu aruhusu damu ya Yesu ikazibe mlango. Damu ya Yesu ziba pale, damu ya Yesu ziba pale, damu ya Yesu ziba pale. And then lazima kuwe na some transformation maisha yako. Wewe ulikuwa unaitwa, yani hata kama wadogo zako wanapewa kazi, wewe upewe kazi, wewe ni mama, mama wa baba. Nenda kawaambie babako kanisani tumefundishwa tofauti. Wewe ni mama mkwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Jumapili iliyopita nikasema akili ikitaka kushambuliwa. Nyewe watoto wadogo, yatunzeni maisha yenu, usiingie kwenye zinaa. You won't come out. It's not easy. Keep yourself clean. Jumapili nikasema kwamba kwa hiyo kuzimu ikiona inashindwa kui-access vizuri, chukua nywele, utalishwa, utapakwa mavi, lakini mbaya zaidi ni hii ya kunyolewa nywele. Nikamwambia hivi ni Jumapili ndio nitaja, nikasema nenda kahoji viongozi wakubwa, viongozi, be it political, spiritual, whatever, mtu fulani influential, nenda waulize vizuri. Wengi wamenyolewa nywele. Na mtu akishanyolewa nywele dishi la yumba vibaya sana, trust me. Yaani anakuwa anafanya vitu mnaulizana, huyu yuko timamu? Uwezo wa maamuzi unategemea uwezo wa kupata taarifa sahihi. Taarifa sahihi zinatokaga kwa Roho Mtakatifu kupitia mfumo wa akili. Wakisha kuchukua nywele, hamna mawazo yanapakolate, yani hayashuki, hayaingii. Nitaombea leo wale watoto walionyolewa.
Chini pako, chini pako, oh, oh, unisafi
Ni safi kwa damu.
ya kuangikwa kwako, kwa kwako.
Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, uliaibishwa, ulidhalilishwa, ulishushwa, ulitwezwa, ili kwenye maisha haya nisije nikawa sindikiza, nikawa maamuma, nikawa mbumbumbu, nikawa mtu asiye na uwezo, nikawa mtu asiye na tumaini, asiye na hatima yoyote. Ulilipa gharama ili mimi na uzao wangu katikati ya watu, ndani ya maisha, katikati ya miaka, ndani ya majira na nyakati, tufanyike kuwa baraka. Sema asante kwa ajili ya damu yako. Adui mwovu shetani hata nikalia, hata nitesa tena, hata nitweza, hata nishusha tena, kwa damu ya Yesu.
Tumhimidi Bwana.
Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Maombi ya kimya, nenda kwa amani ya Bwana.